Mnapiga kidogo mnaacha. Ni kwa sababu ni mazoezi. Na mimi nikisema tu ifike mahala niwakomalie. Na komaa naweka vyombo pembeni. Na wakomalia. Kwa bahati mbaya wanaweza kupiga makofi kwenye tempo, huwa wapigaji sana. Wasiojua tempo ndio wanaopiga sana. Lakini naweza nikawakomalia nikaweka vyombo pembeni. Ikawa tu ni makofi na miguu. Pa, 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 makofi na miguu tu kila siku. Haya, twende simama. Makofi peke yake. Na miguu, makofi peke yake. Bila kuimba. Lango, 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 lango la mbingu likiwa. Hiyo ni ya wewe mwenyewe. Hiki kihali unachokuwa umekisikia kidogo hiki, unasema kumbe kila nitakapokuja kwenye ibada mimi nitajulikana ni wale wanaokuwa mbele kwa kila linalofanywa kwenye ibada. Si kana kwamba huna mashaka, waona shaka lakini haukati tamaa. Waudhiwa lakini unajua hauachwi. Kwa hiyo pana vipande ambavyo hata kama Mungu inaonekana amekukera, hajafanya ilivyotakiwa, lakini pana vipande viwili vitatu huwa anaonekana kwamba ila hapa yupo, hapa ndo aliyefanya. Bila Mungu hapa nisingetoboa, yasingekuwa, yasingewezekana. Hapo unakuwa na ujuzi wa kwamba twauziwa lakini hatuachi. Hey, hausomi tu andiko. Hausomi tu andiko. Kinakuwa ni andiko ambalo liko kwenye maisha yako. Hatuendelee na Mungu. Hatuendelee na Mungu ambaye tu kwa sababu kanisa inasema kila siku twende kanisani. Tunaendelea na Mungu ambaye kwa kadri tunavyokuwepo kanisani, viko vitu vinafanyika kwenye maisha yetu ambavyo akili zetu zote na baadhi ya watu husema kwa kweli asingekuwa Mungu huyo, zisingekuwa ibada hizo. Hapo usingaliweza kuwa hivyo, usingaliweza kufanya hivyo. Ni Mungu anayesema, sio Mungu ule wa kujiinamisha hivi. Ni Mungu akusaidiaye kufanya kitu zaidi ya akili ya wanadamu. Ni Mungu akusaidiaye kunena kitu zaidi ya akili ya wanadamu, ambacho hata ukinena wewe mwenyewe unasema hii haikuwa kawaida na nisingeweza. Kwenye ukoo wetu hakuna wezaye kunena hivi. Kwenye jamii na biashara ninapofanyia hakuna anayeweza kusema, na hata wao wananiona hivi. Hiyo ninasema twaona shaka lakini hatukati tamaa. Twaudhiwa lakini hatuachi. Pande zote twazikika lakini hatusongwi. Malizia kamwisho pale. Kamwisho pale.
Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 9 anasema, twaudhiwa bali hatuachwi, twatupwa chini bali hatuangamizwi.
Ehe. Ehe.
Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu,
Siku zote twachukua katika mwili namna zote ambazo zilionekana Kristo hapa amekwisha, amekufa, ameuawa. Zote ambazo zilionyesha huku ni kufa, ni kuuawa kwa Kristo, ni kufa, kuondoka duniani, ndizo tunazozichukua kwenye mwili. Ehe.